Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, muda ndo huu, muda umetarada hadi umbea ni afya. Sogeeni kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili, mje, muda ndo huu, time ndo hii ndugu zangu. Jana sikupandisha umbea mwenzenu, naumwa hatari. Yaani ninavyokuambia hapa sauti imenikauka vipi? Si mnanisikia? Yaani sauti imenikauka hapa nakomaa tu kibishi kuwapandishia umbea yanayojiri, watu muone mambo yanayojiri, nginja nginja kia kia, sipati kukwambia. Basi bwana. Kama wewe mgeni wa channel hii hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ya kwanza wewe iwe wa kwanza kukufikia. Wageni karibuni kwenye channel ya Umbea. Channel hii ni Umbea tu. Basi bwana, wa kwanza apewe like zake za kutosha hapo. Wa kwanza kucomment apewe like zake za kutosha kama kawaida. Basi bwana, watu wako Zanzibar, Zanzibar. Zuchu na Diamond wako Zanzibar kwenye tuzo za Trace Award. Kwa raha zao, sio shida zao, pambe tu, mambo yamenoga ninavyokuambia hatari. Mambo pambe, mambo nginja nginja kia kia. Sijui unanielewa. Huku watu wao sijui mlijitahidi hapa katikati kurusha nini? Kurusha mafataki yenu mlikuwa mnagonga, ila ninavyowaambia waganga zenu matapeli. Wamewatapeli vipi? Kachukueni hela zenu kwa waganga zenu. So waganga sio ushuzi, hawana lolote. Wamefanya kaa kuwatapeli. Ninavyowaambia. Mpo watu ndo kwanza wako huko zao Zanzibar huku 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 huku. Wanakula kwa raha zao, wana enjoy. Yaani kwa kifupi wana enjoy maisha. Mpo kwenye tuzo pambe wameenda, mambo ndo hayo, nginja nginja kia kia, huba linaendelea watu yani wanaendelea kuonyeshana maana. Hawana habari, sio shida zao, kwa raha zao, pambe tu mambo yanaenda. Sijui mnanisoma. Mkijitahidi wenzenu kuwavunjisha ile penzi lao, wenzenu ndo kama mnawachachua, kama mnawatia spidi, mnawaambia endeleeni kupendana, zidini kupendana, onyeshaneni maabadi watu waone mbele za watu. Maki uko Zanzibar unaambiwa sio kwa kupenda sifa huko. Bwana kapanda na bibi stejini. Diamond kapanda na Zuchu wake stejini. Anatamba naye, anawaonyesha waja kwamba naye natamba naye simwachilie wala kesho. Yaani mnavyozidi kuwachokonoa wenzenu ndo wanazidi wao kupanda juu. Yaani hilo penzi ndo kwanza mkoko linaalika maua. Hatari. Zuchu kashasema mama yangu hata kama atakuwa sawa, ataongea, atafanyeje, lakini mimi siwezi kumwacha mwanaume wangu, nampenda. Haya, Zuchu mwenyewe kajisemea hivyo. Huku Olomi Jones juzi nilisikia na fanyiwa interview akaulizwa unasemaje kuhusu Zuchu kumlazimisha Diamond amuoe shemeji. Huyo shemeji kama shemeji. Shemeji anasema oh, kwanza mwanamke ukilazimisha ndoa ukiolewa inakuwa haidumu. Mashemeji nao mna midomo. Nyinyi mnatabiri nini inakuwa haidumu? Nyinyi Mungu, nyinyi ndo mnajua au malaika nyinyi? Mnajua kwamba mwanamke akilazimisha ndoa akiolewa inakuwa haidumu. Zuchu shoga yangu, lazimisha ndoa by force, by fire, lazimisha ndoa na uolewe na itadumu kwa uwezo wa Mungu. Au wanaosema ndoa ikilazimishwa, mwanamke ukilazimishwa haidumu, waache tu waseme. Wewe by force by fire, hakikisha unang'ang'ana, unaendelea uking'ang'ana wako, unaolewa na ndoa itadumu kwa uwezo wa Mungu. Ndoa anapanga Mungu, hapangi binadamu. Sijui mnanisoma. Kwa endelea na penzi lako, nginja nginja kia kia. Yaani nginja kia nginja nginja kia kia. Usijali, usiwe na habari. Pambe tu. Haya basi jamani, matukio, baadhi ya matukio niwaonyeshe. Haya jamani, baadhi ya matukio yaliyotokea huko Zanzibar. Tukio la kwanza ni la tukio la Harmonize kukutana na Diamond, wakasalimiana vizuri, wakafurahiana. Kiukweli mimi mwenyewe nimefarijika, nimependa sana, I like sana, nimependa. Kwa sababu gani? Diamond na Harmonize katikati walikuwa na mambo mambo mengi, maneno maneno, mabifu yasoisha, sijui nini. Alafu haya ni maisha, sisi binadamu tunakufa, tunazikana. Kwa hiyo hilo tukio la Harmonize kukutana na Diamond, kusalimiana naye, wakacheka, wakafurahi, ni zuri, ni zuri. Yaani ni zuri, mimi mwenyewe nimependa hivyo. Yaani ndio inatakiwa iwe hivyo kwa sababu ya Harmonize, end of the day Diamond ni kama baba yako wa malezi, baba yako wa kimziki huyo, kakutoa, kakuleta mjini. Sisi tulikuwa hatukujui wewe, Makonde mmoja tu ulikuwa huko kijijini, huko shamba, huko Mbwinde, huko hatukujui wala hatukufahamu. Lakini ya Diamond ndo kakutoa, sisi tukakujua kupitia Diamond. Kwa hiyo unatakiwa pia ufanyeje, kuna heshima yake fulani anatakiwa aipate, unatakiwa umrespect sana sana sana. Kwa hiyo kujishusha pia haimaanishi kwamba unakuwa mjinga. Kujishusha pia nayo inasaidia. Kujishusha ndo kwanza unaonekana una busara na una hekima. Upo.
Kama aliweza kukusaidia kutoa kwenye mziki na mambo mengine, bado maisha yanaendelea. Unawezekana ukakwama sehemu yoyote kinamna yoyote, wewe Diamond akaja tena akakusaidia. Jamani, mnisamee makelele anaopiga huku nguru huko nje, tuna rekodi lakini anapiga kelele. Unaona? Basi bwana, kwa hiyo bwana Harmonize bwana, kujishusha sometime ni kuzuri sana. Kwa hiyo Harmonize alifurahia akajishusha, akaonekana kufurahia uwepo wa Diamond pale, kukutana naye na pia wakasalimiana vizuri. Basi mambo yakawa rere rere, mambo nginja nginja, mambo kia kia, ikapigwa Komasava pale, Harmonize akawa anaicheza kwa pambe, anaicheza kwa shindi. Kwa hiyo yani mambo mswano, kwa kifupi yani mambo ndo kama hivyo, mambo yako hot, mambo yako moto. Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, muda ndo huu, muda umetaradadi, umbea ni afya. Sogeeni kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Mje, muda ndo huu, time ndo hii ndugu zangu. Jana sikupandisha umbea mwenzenu, naumwa hatari. Yaani ninavyokuambia hapa sauti imenikauka vipi? Si mnanisikia? Yaani sauti imenikauka hapa nakomaa tu kibishi kuwapandishia umbea yanayojiri, watu muone mambo yanayojiri, nginja nginja kia kia, sipati kukwambia. Basi bwana. Kama wewe mgeni wa channel hii hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ya kwanza wewe iwe wa kwanza kukufikia. Wageni karibuni kwenye channel ya Umbea. Channel hii ni Umbea tu tu. Si mnanielewa? Leo nimekuwa Diamond. Yeye anasema nampenda kama nini, ile nini imezidi. Yaani mimi ni tu. Yaani umbea tu hivyo. Basi bwana, wa kwanza apewe like zake za kutosha hapo. Wa kwanza kucomment apewe like zake za kutosha kama kawaida. Basi bwana, watu wako Zanzibar, Zanzibar. Zuchu na Diamond wako Zanzibar kwenye tuzo za Trace Award. Kwa raha zao, sio shida zao, pambe tu, mambo yamenoga ninavyokuambia hatari. Mambo pambe, mambo nginja nginja kia kia. Sijui unanielewa. Huku watu wao sijui mlijitahidi hapa katikati kurusha nini? Kurusha mafataki yenu mlikuwa mnagonga, ila ninavyowaambia waganga zenu matapeli. Wamewatapeli vipi? Kachukueni hela zenu kwa waganga zenu. So waganga sio ushuzi, hawana lolote. Wamefanya kaa kuwatapeli. Ninavyowaambia. Mpo. Watu ndo kwanza wako huko zao Zanzibar huku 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 huku. Wanakula kwa raha zao, wanaenjoy. Yaani kwa kifupi wanaenjoy maisha. Mpo kwenye tuzo pambe wameenda, mambo ndo hayo, nginja nginja kia kia, huba linaendelea watu yani wanaendelea kuonyeshana maana. Nyingine dada yenu kayatindinganya upya tena. Mpo kafanya interview jana, akawa anasema oh, Zuchu alipigwa makofi kabla hajaenda Zanzibar juzi. Kapigwa makofi na Mama Dangote. Dada unapenda kuyazua wewe, dada mambo ya watu ya ndani unayachokonoa, unahakikisha unayachokoa mpaka unayaleta nje. Wewe mbona una yako kibao kwenye ndoa yako watu hawasemi? Au unataka watu tuanze kusema? Maana hatushindwi. Tukiamua kuyabwaga kuyaweka wazi hatushindwi. Dada mji utauona mdogo huu. Uso huo utakupalama, kijuso kitakushuka hivyo na ulivyokuwa mfupi kama kigoda cha mganga. Dada utahaha, utaama mji huu. We endelea tu kuyasema wenzio. Endelea. Dunia duara, Mungu kibidu. Akikugeukia hayo wewe, Mungu akikubidulia upande wako wewe. We jishaue ndugu yangu. Jishaue tu. Yaani hivyo hivyo endelea kujishaua. Ha, dada uogopi wewe, ushtuki wewe, ujikwai wewe, ufanye komwe kama mwalimu wa zamu. We dada wewe, we dada wewe. Shauri yako. Basi anaambiwa Zuchu katoa makofi na Mama Dangote juzi kabla hajaenda Zanzibar. Sijui walikuwa wanazozana zozana nini, Mama Dangote akamtia makofi, Zuchu akakimbilia jikoni. Unajua Mama Dangote ni mkali sana. Afu hapendi masiala kwenye mambo ya uchumi wa mwanae, wala kwenye mambo ya maslahi, wala sijui kuhusu kazi, sijui kuhusu vitu gani gani. Sasa ndo kama katiwa makofi sawa, Mama Dangote ndo kashamtia makofi Zuchu, alikuwa anamuonya yeye kama mama na kama mkwe wake. Wewe vinakuhusu nini? Hadi uje usimulie watu. Vinakuhusu kitu gani mpaka uje usimulie watu? Muangalie kwanza macho yake yalivyokuwa madogo. Katundu za sindano, kitu gani wewe? Ah, dada unayaweza, dada unayaweza, nginja nginja kia kia. Yaani maji umeyavulia nguo ndo unayaoga. Tena unayaoga hasa ukisikia yale maji umeyavulia nguo unayaoga ndo hayo. Yaani dada unayatitifua didibu, didibu. Dada unapiga mbizi. Ah, unaupiga mwingi, maana hata Mama Samia umemshinda kwa kuupiga mwingi. Yana kuhusu mambo ya ndani wewe. Ukale ulivyokuwa uogopi, una uoga. Una uoga kabisa wewe na mambo ya watu na maisha ya watu ya ndani kuyatoa nje. Muangalie na wigi lake kane si mstaafu. Una nini wewe, kitu gani wewe? Wewe mwenyewe hapo. Yaani jamani, sije nikaongea mengi nikawa.